Msikilizaji, kipindi hewani ni wasia kutoka kwa Mashekh, na studio tuko naye Sheikh Mbarak Awis akituzungumzia mwandamo wa mwezi.
Wale wanazuoni wa hadithi. Wanazuoni wa hadithi wametaja hadithi za kufunga na mambo ya mwezi na miandamo katika vitabu vyao. Kuna hadithi ambayo kwamba ni maarufu, hadithi ya Quraib, tutakuja kuiashiria huko mbele. Hadithi hii al-Imamu Tirmidhi baada ya kuitaja katika kitabu chake Jami'u Tirmidhi akasema, wal amalu ala hadha alhadithi, na kuifanyia kazi hadithi kama hii, inda ahli alilmi, kwa wenye elimu, kuifanyia kazi hadithi ya Quraib kwa wenye elimu, anna likulli ahli baladin ru'yatahum, kuwa kila watu wana muandamo wao. Haya ni maneno ya al-Imamu Tirmidhi, kufanyia kazi hadithi ya Quraib. Hadithi ya Quraib kwa ufupi ni kuwa Quraib alitumwa Sham, akaenda kule, aliporudi Madina ikiwa ni mwisho mwisho wa Ramadhani, akamwambia Ibn Abbas kuwa sisi tuliona mwezi kule. Ama Ibn Abbas katika kuzungumza naye alimuuliza, vipi kule mliona mwezi lini? Akamwambia usiku wa Ijumaa. Ibn Abbas akamwambia sisi tumeona usiku wa Jumamosi. Akamuuliza, uliuona? Quraib akamwambia naam, na watu waliuona, na Muawiya alifunga na watu wakafunga. Ibn Abbas akamwambia sisi hatukuuona, tumeuona usiku wa Jumamosi, tutaendelea hivi hivi, imma tuone mwezi 29 ama tukamilishe siku 30. Kwa hadithi hii ya Quraib iko wazi kabisa kuwa kuna tofauti ya miandamo. Na baada ya kuisha hadithi ama mwisho wa hadithi, Sayyiduna Abdullah ibn Abbas akamwambia Quraib, hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ibn Abbas ni sahaba, anapotamka maneno kama haya huwa hana shaka nayo. Ibn Abbas, kwa wale ambao kwamba wanafuatilia ulumul hadith wanajua masahaba wakisema umirna, tumeamrishwa, wa inachukua hukmu ya rafa, kwa ni hukmu ya kama hadithi marfu. Ukisema umirna peke yake, vipi leo ikiongezeka kutajwa Mtume akisema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, bila shaka inaongezeka nguvu zaidi. Na Abdullah ibn Abbas hawezi kumzulia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ina maana ni taalim, ni mafunzo ameyapata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kuwa hata kama Sham wameona kabla na sisi tumechelewa kwa siku moja kuona, basi tutaendelea hivi hivi, wala hatutofata ule mwezi wa Sham. Hakadha amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Na la kusikitisha, unapoona mtu anakwambia nimesoma vitabu nilivyo navyo, nimetafuta katika nsokuwa navyo, sikupata jumla kama hii ya hakadha amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ni jambo la kusikitisha, kwa sababu jumla kama hii iko katika hadithi ama katika vitabu vyote vilivyopokea hadithi hii. Katika Sahih Muslim ambapo inapatikana hadithi kama hii, jumla hii ipo kwa At-Tirmidhi, ipo kwa An-Nasai, ipo na kwa wengineo, Abu Daud na wengineo, Sunan Ad-Daruqutni, Sunan al-Kubra lil-Baihaqi na vitabu vingine vyote vya hadithi vilivyopokea wametaja jumla kama hii. Inapofika kusema kuwa hakuna jumla kama hii, ni moja katika mawili: ima tunazua urongo katika hadithi za Rasulillah sallallahu alayhi wasallama na akhbar zake, na hii ni makosa makubwa sana, na ima tunakuwa tunataka kunusuru madhehebu ama mtizamo wetu fulani hasa kwa namna yoyote, hata kama ni kwa kuzua urongo, hili pia ni kubwa. Na ima hakuona kweli, na kama hakuona kweli basi kutakuwa kuna matatizo makubwa. Usome hadithi alafu kipande katika hadithi usikione na kipo katika vitabu vyote. Hili ni jambo la kushangaza.
Kwa hivyo Al-Imam Tirmidhi baada ya kutaja hadithi ya Quraib akasema na kuifanyia kazi hadithi kama hii, yani kutofautiana miandamo, hawa wakatangulia wengine wakachelewa. Walamalu ala hadha alhadithi inda ahli alilmi, kwa wenye elimu, anna likulli ahli baladin ru'yatahum, kwa kila watu wana mwandamo wao, kila watu wana ru'ya yao. Kwa hivyo hakuna kuwa watu wafate mwezi wa kimataifa, kwa maneno ya al-Imam At-Tirmidhi anayenukuu wakati huo. Ina maana kulikuwa na ijma'i ya masahaba na tabiina kufuatilia jambo kama hili. Vile vile al-Imam Abu Daud katika sunan yake ametaja hadithi ya Quraib, na katika tarjama. Tarjama ni maneno ambayo kwamba yanawekwa katika kila mwanzo wa mlango kuelezwa kuwa katika mlango huu kuna hadithi gani. Anasema Abu Daud, babun idha ru'ya alhilalu fi baladin qabla al-akharina bilaila, mlango wa pindi utakapoonekana mwezi katika mji kabla ya kuonekana kwengine kwa usiku mmoja, yani huku umeonekana na huku haujaonekana. Akaweka hadithi ya Quraib, ina maana kuna ikhtilafu al-matali. Vile vile al-Imam an-Nasa'i katika tarjama yake ameweka hivyo hivyo tarjama ambayo kwamba itaelezea ikhtilafu al-matali, akasema ikhtilafu ahli al-afaqi fi ar-ru'ya. Katika kuzungumzia mlango huo akasema ikhtilafu ahli al-afaqi fi ar-ru'ya, kutofautiana watu katika sehemu tofauti tofauti katika kuona mwezi. Al-Imam an-Nawawi katika sharhi yake ya Sahih Muslim, katika kusherehesha hadithi ya Quraib, hadithi ya Quraib ipo katika Sahih Muslim pia. Katika kusherehesha hadithi ya Quraib, Al-Imam an-Nawawi asema, ama katika tabwib kuweka milango, asema babu bayani anna likulli baladin ru'yatahum, mlango wa kubainisha kuwa kila mji una mwandamo wao, wa annahum, na kuwa wao, idha ra'au al-hilala, wakiona mwezi, bibaladin, kwa mji, la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum, kwa sehemu kukionekana mwezi, basi hukumu hiyo kwa sehemu hiyo imeonekana mwezi haithubutu kwa mji ambao kwamba uko mbali na hiyo sehemu ilionekana mwezi. Haya ni maneno ya aima almuhaddithin, wanazuoni wa hadithi, yanaweka wazi kuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, msimamo wao ulikuwa ni mmoja, kuwa kuna tofauti katika miandamo. Ikiwa kuna ikhtilafu kwa wanazuoni wa fikhi, basi ni ikhtilafu imezuka baadaye, lakini kwa wakati huo ilikuwa rai ama kauli ni moja kuwa miandamo inatofautiana. Ardhi sio busati, ardhi ni kurawia, ardhi ni duara, tofauti na i'tiqadi ya baadhi mpaka leo lilasafi shadid, pamoja na ataqaddum ateknoloji, ardhi ni bisatu, ni busati, yani haiko duara. Ni jambo la kusikitisha sana, na Al-Qur'an Al-Karim inatuthibitishia kuwa ardhi ni duara katika aya Mwenyezi Mungu akisema yukawiru al-laila ala an-nahari wa yukawiru an-nahara ala al-laili, usiku unakuja baada ama nyuma ya mchana, yani unaondoka mchana unakuja usiku, na vile vile kinyume, unaondoka usiku unakuja mchana, kwa namna ambayo kwamba inafanana na mpira, kwa namna ambayo kwamba ndio maana ya aya yukawiru al-laila ala nahari, kwa namna ambayo kwamba ina mzunguko ama ina duara inafanana na mpira. Chochote ambacho kwamba kinaujia ulimwengu ama kinajiwa na usiku na mchana, kitu ambacho kwamba kinajiwa na usiku na kinajiwa na mchana kwa shakli ya mpira, ina maana kitu chenyewe ni nini? Kitu chenyewe shakli yake itakuwa ni shakli ya mpira. Ndiyo inavyofahamika katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa hivyo Qur'ani imetueleza kuwa ardhi ni duara. Al-ilmu al-hadith, elimu ya sasa Namna takadum ilivyopatikana inatueleza pia na kutuashiria kuwa ardhi ni duara. Kwa kuwa ardhi ni duara, basi kupatikana kutofautiana miandamo ni kitu kinachowezekana na sio mustahil aklan wala shar'an. Kiupande wa sheria tumeona hadithi ya Kuraib, na kiupande wa akili pia si jambo la kushangaza, kwa sababu kuna sehemu tofauti tofauti zinatofautiana na masaa mingi tu sana. Mathalan, unapokuwa mji wa Marrakesh saa 6 ama saa 12 jioni, basi wakati huo huo Tunisia huwa ni saa 1 na dakika 12 usiku, tofauti ya jisaa na madakika 12. Wakati huo huo inakuwa kule Mumbai, India ni saa 5 na dakika 23 usiku. Masaa hapo yamekuwa ni matano. Unapokwenda Tokyo, wakati huo huo ambapo kwamba Marrakesh ni saa 12, Tokyo kule Japan inakuwa ni saa 9 na dakika 51 usiku wa manane. Ukienda Hawaii inakuwa ni saa 2, Hawaii kule saa 2 na dakika 12 asubuhi, ambapo Marrakesh bado ni saa 12 jioni. Angalia wametofautiana na masaa mangapi. Ukienda New York inakuwa ni saa 7 mchana na dakika 35. Hii ni ikhtilaf ipo tunaiona katika ulimwengu, wanatofautiana kwa masaa mingi, na madamu wanatofautiana kwa masaa mingi, ina maana ikhtilafu al-matali itakuwepo. Ikhtilafu al-matali itakuwepo. Tukija kwa wanazuoni wa fiqh, je, ni kweli madai ya kuwa jamhur wanasema kuwa hakuna tofauti ya miandamo na mwandamo ni mmoja, ama maneno kama hayo si sahihi? Tukirudi kwa fuqaha wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa, tutakwenda kwa tartib ya vile walivyokuwa na walivyoishi. Kwanza tukianza na madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa. Kwa madhehebu ya Imam Abu Hanifa wamenukuu wanazuoni wanaonukuu madhehebu ya Imam Abu Hanifa kuwa miandamo iko tofauti ama kunapatikana ikhtilafu al-matali. Mathalan, tukinukuu maneno ya al-Imam al-Kasani katika kitabu chake Badai'u as-Sana'i, anasema fa amma idha kanat ba'ida fala yalzamu ahadu al-baladaini hukmu al-akhar, ama ikiwa miji inatofautiana masafa yake ni mbali, basi mji mmoja ukiona ule wa pili haulazimiki kufunga. Haya ni maneno ya al-Imam al-Kasani. Akaendelea kusema lianna matali'a al-biladi 'inda al-masafati al-fahishati takhtalifu, kwa sababu matali' miandamo ya miji pindi inapokuwa masafa ni makubwa, basi miandamo ile inatofautiana. Ni maneno ya al-Imam al-Kasani. Kisha anasema fayu'tabaru fi ahli kulli baladin matali'u baladihim, basi kila mji utafata matla ya mji wao duna albaladi al-akhar, na kuacha ama kutofata mji mwingine. Haya ni maneno ya al-Imam al-Kasani. Kunukuu maneno ya wanazuoni wote wa madhehebu ya Imam Abu Hanifa hatutoweza kwa sababu ya dhiki ya wakati. Tumenukuu haya maneno ya al-Imam al-Kasani, lakini vile vile ametaja maneno kama haya ama yanayofanana na haya al-Imam Az-Zailai katika kitabu chake maarufu ambacho kwamba kinaitwa Tabyinul Haqa'iq. Huyu pia ni katika wanazuoni wakubwa wanaonukuu madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa. Vile vile Al-Kamal Ibn al-Humam katika kitabu chake Sharh Fath al-Qadir amenukuu maneno kama haya kuonesha miandamo inatofautiana. Vile vile Al-Imam Az-Zabidi katika kitabu chake Ithafu Sada al-Muttaqin Sharh Ihya Ulumuddin amenukuu maneno kama hayo kuonesha kuna ikhtilafu al-matali. Vile vile Ibn Abidina katika kitabu chake Hashiyatu Durr al-Muhtar amenukuu maneno kama haya. Hawa ni wanazuoni wakubwa wakubwa wa madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa, wananukuu madhehebu yao Na kuonesha kuwa miandamo inatofautiana. Unapokuja kusema madhehebu ya Imam Abu Hanifa kuwa miandamo haitofautiani na mwezi ni mmoja, unakuwa umetoa wapi maneno kama hayo? Kwa nini uwazushie wanazuoni ama fukaha wa madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa? Tukitoka kwa al-Imam Abu Hanifa twende kwa al-Imam Malik. Imam Malik pia anazuliwa jambo kama hilo kuwa hakuna tofauti ya miandamo. Turudini katika vitabu vya madhehebu ya al-Imam Malik. Siku zote unapotaka kujua kauli ya mwanachuoni unarudi ima katika kitabu chake ama vitabu ambavyo kwamba vinanukuu madhehebu yake. Al-Imam Malik, mmoja katika wanazuoni wa madhehebu ya Imam Malik anaitwa Abdul Razzaq, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adhbu Zulal asema baada ya kutaja hadithi ya Quraib na kutaja maneno ya wanazuoni mbalimbali kuonesha kuwa miandamo inatofautiana, akasema bima dhakarnahu, kwa hayo tuliyoyataja, min kalami al-Baji, maneno ya Baji. Al-Baji huyu ni mmoja katika wanazuoni wa madhehebu ya Imam Malik ibn Anas, imamu dar al-Hijra, asema wabnu Abd al-Hakam, na vile vile baada ya kutaja maneno ya Ibn Abd al-Hakam, wa Ibn Abd al-Barr, na maneno ya Ibn Abd al-Barr, wal-Qurtubi, na maneno ya al-Imam al-Qurtubi. Hatukuweza kuyataja maneno yao wote hawa kwa sababu tayari yeye ameyataja hapa, anataka arudi katika Al-Adhbu Zulal, amenukuu maneno ya wote hawa. Baada ya kunukuu asema hivi, baada ya kutaja maneno yao hawa, yatabayanu, inabainika ghalatu man nasaba limalikin wa ashabihi alqawlu biumumi ru'ya, inabainika makosa ya yule ambaye kwamba amenasibisha ama amemnasibishia Imam Malik na wanazuoni wa madhehebu ya Imam Malik kuwa ru'ya ni moja na hakuna tofauti katika miandamo ama hakuna kitu chaitwa ikhtilafu al-matala. Huyu ni Abdul Razak katika Al-Adhbu Zulal anakataa jambo kama hilo. Al-Imam Al-Qarafi, mmoja pia katika wanazuoni wa madhehebu ya Imam Malik, katika kitabu chake maarufu sana kinachoitwa Al-Furuq asema walhaqu annahu yu'tabaru likulli qaumin ru'yatahum, haki ni kuwa kila watu wanaitabiri ama wanafata muandamo wao, wa hilalahum, na mwezi muandamo wao, kama yu'tabaru likulli qaumin fajrahum wa zawalahum, kama vile inavyokuwa ama wanavyofata na kutabiri kila mtu fajiri yake na najua kutwa kwake.